Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio, usikilivu wako mwema, tuweze kusonga mbele. Nimeweza kurejea. Toka zamani babu zetu waliweza kutuambia kwamba mabaya sio mambo ya kuwatakia adui zetu, bali tunawaombea mema, siku zao za kuishi ziendelee kukua refu, ili kipindi chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atatubariki waweze kushuhudia ile mibaraka ya Mwenyezi Mungu. Hata Biblia, kitabu takatifu, pamoja na Quran, vyote vitabu hivi vinatuambia kwamba tuweze kuwaombea adui zetu mema, ili waweze kuona tukifanikiwa, ili waweze kuona tukifurahia yale matunda ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupea. Kuna kitu ambacho nimeweza kuona kikisagaa kwenye mitandao ya kijamii na nikaona ni vizuri tuweze kukizungumzia, alafu kisha tuone sababu ambayo imeweza kufanya jambo hili linazidi kutrendi katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Jirani zetu hapa hivi Tanzania, taifa ambalo linaongozwa na Mama Samia Suluhu, wameweza kumpoteza kiongozi shupavu, yani kiongozi wa taifa lile ameweza kufariki. Kiongozi huyu alikuwa ni Prime Minister. Na kama kawaida Bwana William Samoei Arap Ruto ameweza kutuma rambirambi zake kutoka hapa nchini za Wakenya kuelekea Tanzania. Lakini ule ujumbe wa Bwana Ruto umeweza kubackfire katika mitandao ya kijamii. Kiongozi huyu nimekueleza kwamba alikuwa ni Prime Minister kati ya mwaka 2005 mpaka mwaka 2008, kipindi ambapo aliweza kujiuzulu baada ya kutuhumiwa kwamba aliweza kuhusika katika kashfa fulani. Vilevile mwaka 2015 akaweza kunyoana na hayati Magufuli kwenye kung'ang'ania kiti cha urais, lakini Magufuli akaweza kumshinda kiongozi huyo. Katika chapisho ambalo Rais William Ruto aliweza kulitoa ili tuweze kupata mada yetu ya kuzungumzia, Rais Ruto aliweza kuandika hivi: Prime Minister Edward Lowassa was a respected and a progressive leader who worked for the greater good of the people of Tanzania and the East African region. We honor the distinguished life that he led, his work and the rich legacy that he leaves behind. May God grant the family, President Samia Suluhu and the people of the United Republic of Tanzania strength at this moment of grief. Buriani Ndugu Lowassa. So mtazamaji wangu, huyo ni waziri mkuu wa Tanzania ambaye alikuwa ni waziri mkuu kati ya mwaka 2005 mpaka mwaka 2008 alipoweza kujiuzulu. Waziri huyo Edward Lowassa ameweza kuiaga dunia. Na kipindi ambapo ameweza kuaga dunia, Rais William Ruto ameweza kutundika ujumbe wakaweza kutuma rambirambi za Wakenya pamoja na za taifa lake kuelekea Tanzania kumsherehekea ndugu Lowassa kama mtu ambaye alikuwa ni mchapakazi, mtu ambaye aliweza kupigania umoja. Na kipindi ambapo nimeweza kusoma historia kidogo ya huyu kiongozi Lowassa, hakukuwa kiongozi Tanzania peke yake, alikuwa kiongozi mpaka hapa nchini, kwa sababu sote tunaelewa kwamba kuna ndugu zetu wa Maasai hapa nchini pamoja na kuna ndugu zetu wa Maasai upande wa Tanzania. So alikuwa anajaribu kuweza kuwaelewanisha, kuwaunganisha waweze kuelewana despite that hawa viongozi ama hawa jamii zote ama hizi jamii zote mbili za Wamaasai zilikuwa kutoka mataifa tofauti. Sasa huyu kiongozi ameweza kusherehekewa hata baada ya kuweza kuiaga dunia kutokana na ule mchango wake bora ambaye aliweza kuutoa katika taifa lake pamoja na kuja hapa nchini. Na nielewa, kutokana na yale mazuri ambaye aliweza kuyafanya. Ujumbe huu wa Bwana William Samoei Arap Ruto ambao nataka tuweze kudiscuss umeweza kubackfire kwenye mitandao ya kijamii, mtazamaji wangu. Na haya ni ya wananchi kwenye mitandao ya kijamii, na nimeweza kuona ni vizuri tuweze kuyazungumza haya, mtazamaji wangu. Wakenya wameweza kuchukulia ujumbe huu wa Bwana William Samoei Ruto na kuweza kusema kwamba mbona Mwenyezi Mungu ameweza kuwasahau. Na sisi tunataka kuona mbona wananchi wameamua kuandika haya. Jinsi ambavyo unaona hapo, Wakenya ambao wameweza kureact kuelekea kwa hii post wakaweza kusema kwamba Kenyan prayers answered in a wrong country. Rest easy Mzee Lowassa. Yaani wanasema kwamba maombi yao yameweza kujibiwa katika taifa tofauti. I think unaelewa ujumbe ambao anataka kufanya nini, kupitisha kuelekea kwa Wakenya. Maoni mengine ni kutoka kwake Isaia Makatas, akaweza kusema kwamba this is the second time our prayers are answered elsewhere. Let me be hopeful for the third time. Unasikia? Wanasema kwamba haya ni maombi ya pili ambayo yameweza kujibiwa mahala tofauti. Maombi ya kwanza, unajua Wakenya walikuwa wanasema kwamba ule rais wa Namibia, kuna ule rais wa Namibia ambaye aliweza kuaga hivi juzi, na huyu ambaye ameweza kuaga waziri mkuu wa Tanzania. Unasikia kwamba this is the second time our prayers are answered in a wrong way. Nasikia mtazamaji wangu, sasa huyu ni kiongozi ambaye yuko mamlakani, anaombewa mambo kama haya. Na naomba tuweze kupitia hizi comment alafu tuone ni sababu gani ambazo zinafanya Wakenya kuweza kuandika hivi. Koskei Dan akaweza kuandika hivi: why have you forgotten Assistant Police Inspector Mwangi King'ori, or was he not a public servant? Huyu Kosgei Dan akaweza kumuuliza mtukufu rais kipindi ambapo namuomboleza waziri mkuu wa zamani wa taifa la Tanzania. Hapa nchini tuko na Assistant Inspector of Police ambaye ameweza kuaga, aliyekuwa anaitwa Mwangi King'ori. Mbona yeye haujaweza kumtundika kwenye mtandao wako wa Twitter kisha uweze kumcelebrate? Vile vile mtazamaji wangu, wengine wanamuuliza kwamba hapa nchini tuliweza kupoteza ndugu zetu ambao waliweza kuungua katika moto upande wa Embakasi East. Mbona wao hukuweza kuwatundika kuwatakia pole familia zao? Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Amos Kailemi, akaweza kusema kwamba hakuna haja ya kukuficha, we are wishing it was you. Au si maoni yangu mtazamaji wangu, na si maoni ya kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Maoni yetu sisi ni kuweza kukuletea kauli hii tuweze kujadili sisi sote. I think kwa haya maoni ambayo nimeweza kukusomea na umeweza kuyaona hapo, umeweza kuyaona. Na unahisi ni kwa sababu gani wananchi wa Kenya wameweza kuamua kuexpress their feelings in this way? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Kumbuka kwamba hata babu zetu waliweza kutuambia kwamba adui zako ama yule ambaye anakutesa usije ukamwombea mabaya. Muombee mazuri, muombee miaka ya kuishi, aweze kuona ukiwa unabarikiwa. Unaniona? Hata Biblia na Quran peke yake inatuambia. Anyway, karibu niweze kukuelezea haya tena zaidi, lakini kabla ya hapo, wacha nikukaribishe hapa. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3. Karibu tuweze kusonga mbele. Unahisi ni kwa nini wananchi wameweza kutuma maombi mabaya kuelekea kwa utawala wa Kenya Kwanza? Wanasema kwamba wengine wanasema kwamba maombi yao ya maafa yameweza kutendeka katika taifa lingine. Sababu ya kwanza, it's because of Ruto's unfulfilled campaign promises. Wananchi ukiweza kuangalia machungu ambayo wameweza kuya express kupitia kwenye comments section upande wa Twitter, sijui kama Rais William Ruto anapitia by this comment. Sijui kama yuko na admin ambaye anapitia hizi comment alafu anamueleza. 90% ya comments wanasema kwamba wanaomba ingalikuwa ni yeye, yale yaweza kumpata, kutokana na kwamba campaign promises hajaweza kuzitimiza: kupunguza gharama ya maisha, kupeana ajira kuelekea kwa vijana, kupunguza taxes, mtazamaji wangu, Hizo vitu zote hajaweza kuzitimiza, na badala yake tunazidi kuona taxes zikipanda, tunazidi kuona gharama ya maisha ikiwa inazidi kupanda. Ha? Wananchi wanazidi kuongezewa taxes hapa nchini. Mpaka sasa hivi nimeweza kuona Bwana Ruto is joking with another narrative that anawaomba wazazi waweze kulipa karo through e-citizen platform. Vitu kama hizi ndizo zinafanya Wakenya kuweza kupandwa na mori na kumtakia rais wa taifa la Kenya mambo kama haya. Sababu ya kwanza, it's because of unfulfilled campaign promises. Ama kuna yenye ameweza kutimiza, mtazamaji wangu, tusemezane tu kweli. Kuna yenye ameweza kutimiza kweli? Tunaweza kusema kwamba Bwana William Samoei Arap Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani ameweza kutimiza hili? Ameweza kutimiza lile? Hapana, hajaweza kutimiza chochote. Sababu ya pili ambayo imeweza kufanya wananchi wanazungumza mambo kama haya, it's because Rais William Samoei Ruto amekuwa mtalii. Hamna siku ambayo utampata kwamba ameketi katika ikulu kuu ya Nairobi anawafanyia Wakenya kazi. Badala yake, kama hayuko kwenye campaign mood ama hayuko kwenye juu ya magari anatembea kupiga kampeni hapa nchini, unampata yuko kwa ndege ameelekea kutembea rubaa za kimataifa. Like now as we speak, aliondoka hapa nchini last week, I think it was on Tuesday ama Monday, kuelekea Japan. Amemalizana na Japan moja kwa moja, akatoka pale akaelekea Dubai, mahala ambapo alipo sasa hivi. Kwani anataka kukaa katika rubaa za kimataifa wiki ngapi? Kesho, I think on Tuesday date 13th, atamaliza wiki moja akiwa outside the country, na sio kazi anaenda kuwafanyia wananchi, ni kuenda kuongeza madeni juu ya madeni mengine. Nanielewa? So Bwana Ruto aliweza kuingia kwa kiti akawa mtalii. Yale mambo ya yeye kuweza kutembea bila ya kuweza kukaa katika taifa lake, aweze kusuluhisha jinsi ambavyo Wakenya watapata ajira, jinsi ambavyo Wakenya watapata huduma bora ya masomo, waache kulipa school fees through e-citizen platform. Kazi yake ni kuzurura katika rubaa za kimataifa, kukopa pamoja na mambo mengine. And even I saw a certain comment yenye inasema kwamba yeye akikuja kutoka katika huu ulimwengu ambao tuko sasa hivi, atakuja kusherehekewa kama rais ambaye aliweza kuomba madeni mengi kutoka kwa World Bank pamoja na International Monetary Fund. Kwa sababu ukiweza kuangalia Bwana Edward Lowassa, yeye anasherehekewa kwa kazi yake nzuri ambayo aliweza kuifanya. Je, Bwana Ruto yeye atasherehekewa kwa kazi gani ambayo ameweza kuifanya hapa nchini? Kipindi ambapo Mwenyezi Mungu atakuja kumtoa katika ulimwengu huu wa ambao tunaishi kuelekea hapo mbeleni 2090. Yeye atakuja kusherehekewa kwa lipi ambalo yeye ameweza kulifanya katika taifa la Kenya. So sababu ya pili, it's because anatembea sana. Hamna siku ambayo ameweza kuketi hapa nchini. Sababu ya tatu ambayo imeweza kufanya wananchi hao kuweza kutype mambo kama haya, hapa Embakasi, jirani zetu hapa Embakasi, Wakenya waliweza kupata mkasa wa moto, ule mlipuko wa gesi, wengine wakapoteza majeraha, wengine wakapoteza maisha yao. Uliweza kuona Bwana Ruto akituma pole zake na familia yake kuelekea kwa hawa ambao waliweza kupoteza maisha yao kupitia kwa mkasa wa moto? Hapana. Hata serikali haikuweza kujitokeza ipeane msaada. Watu ambao walipeana msaada ni Raila Odinga, Babu Owino pamoja na viongozi wengine. So ile hali ya Bwana Ruto kuweza kulenga watu wengine akiwa anasherehekea viongozi wengine kutoka rubaa za kimataifa ndio imeweza kuchangia wananchi kuweza kuandika maneno kama haya. Na nielewe mtazamaji wangu. Ha? Na nielewa. Sababu nyingine ambayo imeweza kufanya wananchi kuweza kuandika maneno kama haya, it's because of Kenya Kwanza punitive policies. Kuna vijisheria ambavyo Kenya Kwanza wanaleta ambavyo vinawaumiza Wakenya.
Social Health Insurance Fund. Eti kwamba kama uko 25 years and above na hauna kazi unapaswa kulipa ile huduma. Hawataki kujua penye utatoa pesa, hawataki kujua kama uko na kazi, lakini as long as uko 25 years and above you have to pay 300 to the government. Sasa hizi sheria ndizo zinafanya wananchi wanapandwa na mori. Na nielewe mtazamaji wangu, utu tu sheria twake Bwana William Ruto ndio zinafanya wananchi kuweza kupandwa na mori na kuandika maneno kama haya. Kama bwana rais wetu Rais William Ruto angekuwa na keti chini, anawafanyia wananchi kazi, anapunguza taxes, ajira anahakikisha kwamba inapatikana kwa vijana, angekuwa anaona comments kama hizi upande wake wa Twitter. Ha? I saw some people even commenting that Bwana Ruto, you have been saying that utaenda kutafutia vijana kazi abroad. So ndio haya mazishi mengine yamepatikana Tanzania, utakwenda pale uende kututafutia kazi ya kuchimba kaburi. Just imagine Wakenya kuweza kuandika comments kama hizo, ni kwa sababu wanajua kwamba Bwana Ruto he is not even serious kwa mambo ambayo anayazungumza. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi ambalo unaona limeweza kufanya wananchi wa Kenya kuweza kuamua kwamba hapana, ni heri tuweze kumwambia ukweli rais wa taifa la Kenya mambo kama haya? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.